Huku mgomo wa wauguzi ukiingia siku yake ya pili katika baadhi ya kaunti, ni kwamba wagonjwa wanahangaika katika kaunti ambazo mgomo huo umeendelea kuanzia jana. Wahudumu wa afya katika kaunti hizo wanadai marupurupu yao kwa walivyoafikiana kwenye mikataba ya makubaliano na uongozi wa kaunti. Mwanahabari wetu Mbaruk Mohamed anaangazia zaidi.
Huenda shughuli za matibabu katika kaunti ya Migori zikalemea hospitali ya rufaa ya kaunti hiyo. Hii ni kufuatia ongezeko la wagonjwa kutoka kaunti jirani. Mgomo wa wauguzi umewalazimu wagonjwa toka kaunti za Homa Bay, Narok na Kisii kutafuta huduma za matibabu katika kaunti ya Migori.
From our end, I think we are aware that today we're going to have overflux from all over, especially our neighboring countries. But as a county, we are also prepared.
Na katika kaunti ya Kitui, hali ni tofauti kwani wauguzi wamesusia kazi na kujiunga na wenzao nchini katika mgomo unaoendelea. Kulingana na naibu mwenyekiti wa wauguzi katika kaunti hiyo John Kimanzi, kaunti hiyo iliahidi kuongeza manasi marupurupu kati ya shilingi 20,000 kufikia 30,000 kwa muda wa miaka mitatu, jambo ambalo halijafanyika kufikia sasa.
Kitui County tumeenda mgomo wauguzi wote. Leo tulikuwa na mkutano mahali petu tunapaita Salary Center, na nurses wakadeclare this that sisi tuko mgomo tukingojea governor wa Kitui County, the Honorable Charity Kaluki Ngilu, atulipe ile agreement iliwekwa sahihi na COG.
We have agreed through the governor, she has given directive that any person who has not come to work, we must get a replacement.
Katika kaunti ya Tharaka Nithi, hospitali ya Chuka, hali ni sawia na ile ya Migori kwani wahudumu wa afya wako kazini. Hii ni baada ya mwenyekiti wa chama cha wauguzi katika kaunti hiyo Benson Maingi kuafikiana na kaunti hiyo na kuwa kaunti hiyo italipa mishahara pamoja na marupurupu ya wauguzi hao kuanzia mwishoni mwa mwezi huu wa pili. Hatimaye, katika kaunti ya Bungoma, hali ni kama hiyo ya Tharaka Nithi kwani hospitali ya rufaa ya Bungoma inazidi kuhudumia wagonjwa. Kulingana na waziri wa afya katika kaunti hiyo Anthony Walela, kaunti hiyo ipo tayari kupokea wagonjwa toka kaunti jirani za Trans Nzoia na Busia. Mbaruk Mohamed, Runinga ya Citizen.